Biharamulo, Kagera.
Na kutoka mkoani Kagera tuelekee huko mkoani Tanga ambako wito umetolewa kwa vijana kumuenzi rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar hayati Abeid Amani Karume kwa kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano katika vita dhidi ya dawa za kulevya.
Kauli hiyo imetolewa na baadhi ya vijana mkoani Tanga waliojitokeza kufanya usafi katika hospitali ya rufaa ya Bombo na kuchangia damu ikiwa ni sehemu ya kuenzi yale aliyoyafanya hayati Mzee Karume. Tupate taarifa zaidi.
Maadhimisho ya kumbukumbu ya kifo cha rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Abeid Amani Karume, ambapo mkoani Tanga vijana wanajitokeza kuenzi siku hii kwa kufanya usafi na kuchangia damu katika hospitali ya rufaa ya Bombo na kuwaasa vijana kote nchini kuachana na matumizi ya dawa za kulevya na badala yake kuelekeza nguvu katika uzalishaji mali.
Madawa ya kulevya si kitu kizuri. Madawa ya kulevya hayana mchango wowote katika jamii. Madawa ya kulevya hayamuongezei kitu chochote kijana, zaidi yanamuharibu. Madawa ya kulevya inabidi tupingane nayo, na kama serikali ilivyoanzisha kampeni za kupingana na madawa ya kulevya, na sisi kama vijana inabidi tuunge mkono serikali kwa kupinga matumizi ya madawa ya kulevya, kwa kufichua wale watumiaji na wale wasambazaji na wauzaji wa madawa hayo ya kulevya.
Ninawashauri vijana wajitolee kwa dhati na wakijifunza kutoka kwa viongozi waliopita kwamba sisi kama vijana tunatakiwa kuihudumia jamii na sisi ndio wenye nguvu. Tuhudumie jamii yetu kwa nguvu zetu zote, kwa kujitolea kufanya shughuli mbalimbali za kimazingira, za kiafya na hata kusaidia jamii kiujumla.
Ningependa kuwahusia ndugu zangu ambao wapo mitaani wanawafuga wale ambao wanatumia madawa ya kulevya. Ingekuwa pia njia moja sana wakawasaidia, ni wakawafichua mara kama fulani anatumia madawa ya kulevya, ili wapate kumsaidia yeye na hata kuisaidia jamii na kusaidia pia serikali yetu ya Tanzania.
Kwa upande wake, mratibu wa zoezi hili Mohamed Kibao akasema wameamua kumuenzi Rais Karume kwa kuihudumia jamii, kwani ndio ulikuwa mtazamo wa kiongozi huyo.
Na mwenzi pia marehemu baba yetu Mzee Karume, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa kupenda maendeleo ya jamii hasa. Hivyo tumeamua kuja hapa kwa ajili ya kuchangia damu, kufanya usafi kwenye hospitali hii ya Bombo, pamoja na kutembelea wagonjwa kwenye wodi, angalau tuwaweze kuwa comfort.
Naye mganga wa zamu toka hospitali ya rufaa ya Bombo William Samuel, pamoja na kuwashukuru vijana hao kwa kujitolea kuchangia damu, akasema bado mahitaji ya damu katika hospitali hiyo ni makubwa, kwani zaidi ya chupa 15 hutumika kwa siku.
Napenda kuwashukuru vijana ambao wamejitokeza kujitolea katika utoaji wa damu, yaani kuchangia damu kwa maana kubwa. Uhitaji wa damu katika hospitali ya mkoa wa Bombo ni mkubwa. Kwa hiyo tunahitaji zaidi jamii ije ihamasike na ije kuchangia damu kwa wingi.
Tarehe 7 mwezi Aprili mwaka 1972 ndipo yalitokea mauaji ya rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo leo tunaadhimisha kumbukumbu ya kifo chake, na jambo kubwa la kuenzi ni uzalendo na kuwajali watu wake. Joakim Kapembe, TBC, Tanga.